Nimesoma kwamba harusi ya wastani leo inagharimu wanandoa na labda wazazi wao makumi ya maelfu ya dola. Chakula cha jioni, mapokezi, usafiri, mialiko yote, kupiga picha na kisha wakati wote huenda katika kupanga tukio hilo. Inaongeza kazi nyingi na pesa nyingi. Sasa hakuna kitu kibaya kwa kutaka harusi nzuri, isipokuwa wewe ni baba au bibi harusi na unapaswa kulipia. Katika hali hiyo, harusi ya nyumbani na barbecue baadaye inaonekana bora zaidi. Sasa kwa yote yanayoingia kwenye harusi, ungefikiria kwamba watu wanapaswa kufikiria kidogo kuhusu kinachotokea siku moja au mbili baada ya harusi au mwezi mmoja baada ya harusi. Lakini hilo halionekani kuwa ndivyo ilivyo kabisa. Masaa ya ushauri na mipango kwa kawaida hayawi sehemu ya mambo baada ya vifaa vyote vya harusi kuwekwa pembeni. Je, umewahi kufikiria kwamba Agano Jipya halitupi maelezo yoyote kuhusu sherehe ya harusi, lakini linatupa ushauri mwingi kuhusu uhusiano wa ndoa? Na tunaporudi leo kwenye 1 Petro, tayari tumeshasoma maana ya kuwa raia mwema na maana ya kuwa mfanyakazi mzuri. Sasa hapa katika sura ya 3, Petro atatuonyesha maana ya kuwa mume mzuri na mke mzuri. Hivi ndivyo uhusiano wa ndoa unavyopaswa kuwa baada ya harusi kuisha. Sasa Petro anaanza kwa kuzungumza na bibi harusi hapa kwenye mstari 1, vivyo hivyo wake watiini waume zenu wenyewe. Sasa angalia hilo neno vivyo hivyo. Linakurudisha nyuma kwenye kile alichosema kuhusu kutii kama raia na wafanyakazi, na hata kumtii Bwana Yesu ambaye alituonyesha mfano wa utii, ambaye alikubali kuwa mtumishi kwa ajili yetu sote. Kutii kuwa mtiifu maana yake ni kujisalimisha kwa hiari, yaani kujipanga chini ya mwingine. Haina uhusiano wowote na thamani yako au asili yako. Haina uhusiano na ubora au uduni. Inahusiana na mpango wa Mungu kuhusu muundo na mpangilio wa uhusiano wa ndoa. Sasa tumesoma vifungu vingine katika Agano Jipya ambapo mume anapaswa kuwa kichwa cha nyumba. Anapaswa kuwa mchungaji, si dikteta. Anapaswa kwa upendo kukubali jukumu lake kama yule ambaye hatimaye atatoa hesabu kwa Mungu kuhusu uongozi wake wa uchungaji. Sasa baadaye katika barua hii Petro ataiambia kongamano lijisalimishe kwa viongozi wao. Hii haimaanishi kwamba kongamano ni la kiroho kidogo au la daraja la pili au haliwezi kufanya maamuzi. Huu ni mpango wa Mungu tu kwa ajili ya kanisa. Ushawahi kufikiria kuhusu hili? Kongamano halitawahi kusimama mbele za Mungu na kutoa hesabu kwa ajili ya mchungaji wao, lakini mchungaji wao atatoa hesabu kwa jinsi alivyolichunga kanisa. Vivyo hivyo pia nyumbani, mpango wa Mungu ni kwamba mume awe na jukumu la kutoa uongozi wa kiroho. Mke anapaswa kuhudumu kama msaidizi mwaminifu. Na kwa njia, mume mwenye hekima atatambua haraka kwamba mke wake ana uwezo wa kufanya maamuzi 1000 yanayosaidia kutunza nyumba na familia kwa uzuri, uangalifu na mpangilio. Nikuambie, mimi na mke wangu tulilea mapacha wa kiume na wasichana wawili. Tusingeweza kuishi hata wiki moja kama nisingempa mke wangu mamlaka yote, uhuru wa kufanya maamuzi na uhuru wa kifedha aliohitaji ili kutunza familia yetu. Na imekuwa ushirikiano mzuri sasa kwa zaidi ya miaka 40. Na huo ni mpango wa Mungu, mpendwa. Ndoa sio mashindano, ni ushirikiano. Sasa katika siku za Petro, baadhi ya wake hao waliolewa na watu wasioamini. Tunajua kwamba Timotheo alikuwa na baba asiyemwamini, lakini mama na nyanya yake waliingilia utupu huo na kumpa Timotheo maagizo ya kiroho. Na kwa njia, hata katika nyumba yenye afya na wazazi waumini, mke anaweza kutoa maarifa ya kiroho na kuchukua jukumu la uangalizi pia.
Sasa wake hawa wangejiuliza, kwa kuwa wameolewa na wasioamini, sasa kwamba wao ni viumbe vipya katika Kristo, je, wanaweza kwenda kutafuta mume mpya, mume muumini mcha Mungu? Na Petro anajibu hilo hapa katika mistari ya 1 na 2. Anazungumza moja kwa moja na wanawake hawa. Enyi wake, watiini waume zenu, ili ikiwa wengine hawalitii neno, mfahamu kwamba hawamjui Bwana. Wavutwe pasipo neno na mwenendo wa wake zao, waonapo mwenendo wenu wa heshima na safi. Sasa usielewe vibaya. Petro hasemi kwamba mume asiyeamini anaweza kuvutwa kwa Kristo bila neno la Mungu. Mke anaweza kabisa kuzungumza kuhusu Kristo wakati fursa inapotokea, lakini Petro anamwonya mke anayeamini ambaye anaweza kufikiri yote yanamtegemea yeye, labda anapaswa kuongeza shinikizo, labda aweke vijikaratasi vya Injili kwenye boksi la chakula cha mchana la mumewe, au labda aweke mistari ya maandiko kwenye dashibodi ya gari lake la mizigo. Sasa Petro anachosema hapa ni kwamba badala ya kuongeza shinikizo, punguza. Shuhuda yako iwe bila maneno, yaani bila mabishano. Badala ya kumchosha kwa maneno, acha tabia yako itume ujumbe wa upendo na neema ya Mungu kwake. Sasa hebu niruhusu niongeze neno hapa kwamba Petro hamhamasishi mwanamke aendelee kuwa kwenye ndoa na mwanaume mwenye tabia ya ukatili. Tayari tumejifunza kutoka Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kwamba kama mume hakubali kuwa kwenye ndoa, kama matendo yake yanaonyesha hataki kuwa kwenye ndoa, basi mke ana haki ya kibiblia ya kuachana naye. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mistari ya 12 na 13. Huenda leo nazungumza na wanawake wanaopigwa na waume zao. Petro hasemi hapa kwamba unapaswa kukubali aina hiyo ya matendo. Kwa kweli, kulingana na Wakorintho wa kwanza sura ya 7, una haki yote ya kibiblia kuondoka kwa mwanaume ambaye kutokuwa mwaminifu au ukatili wake kunaonyesha kwamba hakubali kuishi na wewe kama mume mwenye upendo na uaminifu. Nimesikia wachungaji na viongozi wa kanisa wakiwaambia wake kwamba wanapaswa kuchukulia ukatili wa kimwili kana kwamba wao ni wamishonari wanaoteswa. Wapendwa, hakuna kitu kilicho mbali zaidi na ukweli kuliko hilo. Sasa vipi kuhusu mume katika ushauri huu wa Petro baada ya harusi? Sasa Petro anasema mambo mengi kwa maneno machache hapa kwenye mstari wa 7. Waume, ishi na wake zenu kwa namna ya kuelewa, mkionyesha heshima kwa mwanamke kama chombo dhaifu, kwa kuwa wao ni warithi pamoja nanyi wa neema ya uzima. Sasa ngoja niwaambie wanaume, hii si pendekezo. Hii ni amri kwamba mume aishi na mke wake kwa uelewa, yaani ajitahidi kuishi naye kwa ufahamu na kuzingatia. Sasa hili halitatokea mara tu baada ya sherehe ya harusi kuisha. Hili litahitaji maisha yote ya kujifunza, maisha yote ya kuelewa changamoto zake za kipekee maishani, matamanio yake, mahitaji yake, na kisha kama mume mwenye upendo, kuchukua hatua kwa kutumia ujuzi huo kwa kumtia moyo na kumwongoza katika maisha. Huo ndio uongozi mzuri wa mchungaji. Mume wa aina hiyo itakuwa rahisi sana kuheshimiwa na kutiwa kwake throughout maisha. Sasa Petro anaongeza onyo kwa waume hapa kwenye mstari wa 7. Anasema, mtendee mkeo kwa kuzingatia na kwa uelewa, ili maombi yenu yasizuiliwe. Kwa maneno mengine, mume ambaye hamjali wala kumheshimu mkewe anatenda dhambi dhidi ya mkewe, na dhambi yake dhidi yake ni dhambi dhidi ya Mungu pia. Sasa Mungu hatajibu maombi ya mtu ambaye anafanya dhambi kwa makusudi. Na shangaa ni wanaume wangapi hawawaheshimu wala kuwapa heshima wake zao siku ya Jumamosi, halafu wanadhani wanaweza kufika kanisani Jumapili na kuomba. Basi ngoja nikuambie, maombi yao ni maneno matupu tu yanayorindima kila kona ya hekalu. Hivyo basi, msingi wa mpango wa Mungu katika ndoa ni huu: wake, jisalimisheni kwa upendo na heshima chini ya uongozi wa waume zenu.
Waume, waheshimuni na wapendeni wake zenu kwa upendo na heshima. Katika mistari ya 8 na 9, kwa njia, Petro anahitimisha maelezo yake yote na sasa anaongea kwa muktadha mpana zaidi wa maisha. Iweni na umoja wa nia, huruma, upendo wa kindugu, moyo wa huruma na unyenyekevu. Msilipe baya kwa baya au laumu kwa laumu. Bali barikini, kwa maana ndivyo mlivyoitiwa ili mpate baraka. Acha nikuambie, ulimwengu utamkumbuka mtu anayeishi kama hii. Watajisema wenyewe, kuna kitu tofauti sana kuhusu huyo mwanaume au mwanamke. Ndoa yao, nyumba yao, maisha yao, kuna kitu tofauti. Watataka kujua ni nini hicho, na hapo ndipo tutakapopata nafasi ya kuwaambia. Tunafuata mpango wa Mungu. Yeye ndiye aliyetuumba. Yeye ndiye aliyeumba ndoa. Yeye anajua inavyofanya kazi. Yeye anajua jinsi tunavyopaswa kufanya kazi. Sisi tunafuata tu mpango mzuri na wa ubunifu wa Mungu kwa maisha. Kwa hivyo wacha tuishi hivyo leo. Naam, mpaka wakati ujao wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.